Dominika tarehe 26 Machi 2023, mara baada ya tafakari na sala Malaika wa Bwana, Baba Mtakatifu Francisko amekumbuka kwa mara nyingine tena ardhi inayoteswa ambayo imekuwa na migogoro kwa zaidi ya mwaka mmoja. Kwa hiyo mawazo yake nchini Ukraini. Vilevile kwa waamini waliokusanyika katika uwanja wa Mtakatifu Petro, amewakumbuka wale wanaofanya matoleo ya sadaka katika makanisa yote ya Italia kwa ajili ya wakazi wa Siria na Uturuki walioathirika na tetemeko la ardhi mnamo tarehe 6 Februari iliyopita. Papa pia ameonyesha mshikamano na jimbo la Mississippi nchini Marekani iliyoharibiwa na mafuriko na kimbunga. Aidha, Papa Francisko amerudi nyuma katika siku ya tarehe 25 Machi kwamba jana ilikuwa ni sikukuu ya upashanaji habari ambapo tulifanya kwa upya wakfu wetu kwa moyo safi wa Bikira Maria, kwa uhakika kwamba ni uongofu wa mioyo peke yake ambao unaweza kufungua njia iendayo kwenye amani. Tunaendelea kuwaombea watu wa Ukraini waliouawa. Vilevile katika salamu zake za mwisho, Papa hakusahau kutaja hali ya wasiwasi nchini Peru kwamba
Come pure i peruviani, rinnovando la preghiera per la riconciliazione e la pace nel Perù. Dobbiamo pregare per il Perù, che sta soffrendo tanto.
ninawasalimia mahujaji wa Peru nikifanya kwa upya sala zangu na amani na upatanisho nchini Peru. Ni lazima tuiombee nchi ya Peru ambayo inateseka sana. Na zaidi ya hayo, kwa njia maalumu ametoa ujumbe kwa jeshi la anga la Italia ambalo linaadhimisha miaka 100 tangu kufunguliwa kwake.
Formulo i miei auguri per questa ricorrenza e vi incoraggio ad operare sempre per la costruzione della giustizia e della pace.
Ninawatakia heri na maadhimisho haya na ninawahimiza kila wakati kufanya kazi kwa ajili ya ujenzi wa haki na amani.